Ukienda gengeni kurudi mwaka, vitu wanakupata pesa utoi, we kila sehemu umefuga danga. Fagio, wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe unatufagia tu, yeah. Muonekano na tabia zako haviendani, umeshafagia mpaka majirani. Wewe ni fagio,
Ndugu zangu, mimi naomba nianze kwa kuwashukuru sana kwa sababu mmeonekana ni watu wenye upendo wa hali ya juu sana. Kumkaribisha mtu na kumsikiliza tena unampatia muda wako ni hekima moja kubwa sana ambayo wengi wamekosa. Na naamini nikitoka hapa itakuwa funzo. Maana mtu akipiga gauni namuuliza nani unasemaje? Basi nyinyi mmekuwa walimu wangu wazuri sana. Kitu kingine, mimi ninaitwa Maua. Mimi natokea Moshi Rombo. Na huyu ni mdogo wangu anaitwa Manka. Ehe, anaitwa Manka. Nimezaliwa mimi akazaliwa yeye. Na tuna mdogo wetu mwingine anaitwa Mkakeni.
Sawa.
Sasa Kidawa ni nani?
Kidawa Kidawa na nani?
Kidawa.
Robert.
Kidawa.
Ah, tuna nani Kidawa.
Sisi tumetaja jina lake anaitwa Kidawa.
Huyu.
Najua kwa sababu gani amewaambia hivyo, ila tunapoendelea kuongea mtanielewa vizuri sana. Sasa huyu alitoka nyumbani bila kuaga. Yaani safari yake ya kuja hapa alitoka Moshi. Alipokuja hapa Dar es Salaam akabadilisha namba ya simu.
Tupe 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 tupe.
Tunakusikiliza.
Alipobadilisha namba ya simu hakuna aliyempata kwenye simu. Sasa mimi mama yangu akawa ananisumbua kwamba wewe mdogo wako mbona mimi simpati kwenye simu, mara nyingi mimi nakuwa busy na shughuli, bado tuna wadogo zetu wengine ambao wananitazama mimi kwa macho mawili. Sasa kwa sababu mimi namjua, nikaanza harakati za kumtafuta. Ndo akaja huyo mdogo wangu mara ya kwanza. Kazunguka alivyozunguka, sijui mlimsikia, kuna anamuulizia mtu anaitwa Manka, mimi sijui. Akarudi kutoa taarifa kwamba dada, mimi nimefeli. Sasa kubwa zaidi na ambalo limesababisha mimi nitoke nyumbani kuacha familia na shughuli zangu, mimi nilipigiwa na watu wa afya. Nilipopigiwa na watu wa afya, wakaniambia mbona mdogo wako hatumuoni?
Kwa hiyo sawa sawa. Kwa hiyo huyu ana matatizo ya ubongo.
Kaka, bora hata angekuwa na matatizo ya ubongo mimi ningejua huyu chizi na hamna mtu anaweza kumdhuru chizi. Make machizi wote wana ulinzi wa hali ya juu.
Basi tupe exclusive.
Tunaenda baba.
Huyu amesema swala la mama. Mama ni upi yani?
Mama sasa mama atakuwa mamake ya kambo.
Mi hapana, sio mama wa kambo tafadhali.
Mama kambo, mama.
Mama yetu yupo, mama yetu mzazi tafadhali. Sio mimi sina mama wa kambo. Namshukuru Mungu sisi bado hatujawa yatima.
Ah, bloko tu jamani.
Wewe kwani ulipofika hujawaambia watu wamekupokea Manka?
Mama kafa na baba kafa.
Na pia akatuambia kama kuna shangazi yake alipata ajali maeneo ya Buza huko kwa Mpalange.
Ah, Manka. Manka, umefika tu ya kuniulia hadi wazazi wangu. Ila mimi simlaumu sana huyu kwa sababu najua kinachomsumbua, ndio maana anafika hatua ya kuwa muongo kiasi hicho. Na kungekuwa na chuo kaka cha waongo, huyu ningempeleka kuchukua cheti cha PhD. Hata degree haimfai ya uongo bado.
Ah, huyu kiboko.
Basi mimi nikaongea nao. Baada ya mdogo wangu kuja kusikia tetesi kama huyu anapatikana hapa, ndo tukaongoza safari. Sasa matatizo ambayo yuko nayo ambayo yalisababisha mpaka nije kumtafuta huko, nasikitika kusema kwamba huyu mdogo wangu mimi ni mwathirika.
umeshafagia mpaka majirani, fagio. Situle kupokea ufanye kazi ndani, jajabu umekuwa kama mkenda.
Mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Sasa tabia yake ya pale nyumbani, ana tabia ya kutembea na waume za watu, yani suruali isipite mbele yake.
Ameshalichukulia lile janga au kulichukulia lile gonjwa kwamba iwe fimbo na adhabu ya kuadhabia wengine. Nimeshamtafutia sana watu wa cancer, wakaongea naye kwa muda mrefu.
Wampe na kansa.
Hapana, sio cancer. Watu wa cancer wanahusika na mambo ya ushauri wa akili za watu. Ndio maana ukasema anaitwa nani sijui? Kinini?
Oh.
Kidawa. Ndio tabia yake, yani akienda atavunja line, atabadilisha na jina ili sisi tusimpate. Sasa nikashtuka kwa sababu kwanza, cha kwanza aliacha kutumia dawa kabisa. Kitu cha pili, kwa sababu mimi namjua tabia yake, yani mwanaume yote hawezi kupita mbele yake. Yani ni lazima atahakikisha anamuumiza kwa namna moja wala nyingine au nyingine.
Yaani huyu ni fagio la mtaa.
Inawezekana ikawa la mtaa, lakini la taifa alifiki hapa. Kwa sababu analisti kaka, mimi mwenyewe roho inaniuma. Kwa sababu kitu kama mahusiano ni vitu vinalototi, vinazunguka kwenye maisha. Yaani anaweza akatoka kwako, wewe ukaenda kwa mwingine, mwingine akaenda. Sasa siwezi jua litampata nani. Mimi roho inaniuma. Na ndio maana nakuja nikasema hapana, mimi lazima nikamtafuta huyu mtu. Kwa bahati nzuri Mungu sio Asmani. Nikapata tetesi kwamba huyu anapatikana hapa. Sasa sijui, naombeni mnisaidie kaka. Mimi nakushukuru kwa sababu unaonekana ni mtu mzuri sana. Baba huku vipi? Hajaribu kweli huyu, kwa sababu mimi namjua ndugu yangu. Hawezi kupita sehemu salama.
Umeshafagia mpaka majirani, fagio. Situle kupokea ufanye kazi ndani, jajabu umekuwa kama mkenda.
Yaani leo bwana nimewaita hapa. Na jambo zito sana rohoni. Na jakamoyo, jambo mimi lanifurukuta hapa naona sipolitoa hili naweza nikaharibu misingi yote. Yaani wenyewe wasemaje? Staajabu ya Musa wayaona Firauni. Sasa leo njiani leo nimekutana na Firauni huyo, lakini Firauni wenyewe wa ajabu, Firauni mnene, hajawa na manyonyo hivi. Sasa mimi toka zangu namkuta Firauni anataka kujinyonga. Sasa Firauni leo ajinyonga. Ngaiwa alikuwa anataka kujiua. Hadharani pale kwenye mpela wake hivi nje. Kauliza Ngawia tatizo nini? Ngawia kumbe bwana amwacha mkewe. Aondoka na Ngawia asema sababu kubwa amwacha mkewe. Pale sasa ajisi yeye ndiye aleta balaa mtaani hapa. Yaani bwana hapa Ngawia sijui aleta msichana hapa mtaani. Sasa yule msichana alomleta atoka huko mkoani. Kwanza mimi mke wangu naomba unisamehe sana kabla sijafika huko mbali. Maneno yako mke wangu ulikuwa kila siku mimi waniasa, wanisii. Bwana achana na mambo ya huyu waita nini wenyewe kiruka njia, achana na mambo ya wanawake hayo. Mke wangu mimi nilikuwa sikusikii, lakini wallahi kwa hili mimi nimeponya ponya. Mke wangu mimi kuanzia sasa hivi niko pamoja na wewe, familia yangu mimi nitakupa nashinda nyumbani. Mimi niko nakwambia sijui kule kwenye ujenzi saa nyingine siendi, mimi naishi huko. Mke wangu mimi nitarudi nyumbani. Nimenusulika. Ngawia yule alimleta yule msichana hapa mtaani, yule nani yule Kidawa. Yule Kidawa kumbe bwana ni mwathirika, aje hapa mtaani afanya kuusambaza.
Wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe.
Sisi hapo tumesikiliza yote ambayo umeyazungumza, lakini sasa hatukuamini
Hamniamini mimi?
na tunataka yeye mwenyewe Kimaka ndo tuadisie. Wewe kweli?
Waambie ukweli Manga. Uambie ukweli, watu wamekusaidia matatizo yako, sio wadanganyaje, wamekuhifadhi kwenye nyumba ya watu. Waambie ukweli wajue cha kukusaidia. Kwa sababu mimi nakujua. Wewe unaulizwa sema.
Ni kweli mimi ni mwathirika.
Ha.
Naona kubali ukweli kabisa yani.
Ha. Yaani wewe una ngoma. Mwasilika wewe Kidawa. Nasikitika sana. Yaani dada yangu pale nje nasikia wale wanawake pale wanakuja na mlalamikia Kidawa. Lakini achana na kulalamikia kwa matembea na wanaume zao. Nasikia unasema ametembea na maganga, ametembea na maganga, maganga kashafariki mdogo wangu.
Hamna bwana, nani kukwambia maneno hayo bwana.
Wewe sema tu unasikiwa wapi kama da hapa hapa kijijini tusisumbuane.
Au sio?
Sio Maganga peke yake, hata wewe Magembe nishatembea naye, tena tuna mahusiano muda mrefu sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa niko nimetembea naye.
Kwa hiyo wewe unakataa nini? Kabla mimi kukubali unaanza kuniuliza tena.
Sasa wewe umesikia maneno kwa watu lakini mwenyewe amethibitisha umetembea naye.
Sasa wewe kwa nini unafanya vitu hivyo vyote hivyo? Unatembea na watu huko nje, unakuja unatembea mpaka na maganga, unakuja unatembea na mimi.
Mimi mwenyewe toka mwanzo nilikuwa sijui kama umetembea na mimi.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Umetembea na mimi wewe, si baada mimi kukubali ndio unasema hivyo.
Sawa.
Hata dalali Ngaiwa pia nilishatembea naye.
Eh bwana.
Kumbe naye yupo.
Lakini wakati nilipokuwa nawaaga hapa nasema naenda kwa shangazi. Mimi sina shangazi yote mjini. Safari yangu yote ilikuwa inaishia kwa Ngaiwa.
We.
Nyana.
Ndugu yako Ngaiwa wewe.
Ndo alikuwa shangazi.
Na sababu zipi ambazo uko unafanya hayo yote? Eh? Kila mwanaume utembee naye wewe, umalize kijiji. Unafikiri misiba ikianza hapa itakuwaje? Si kama matone ya mvua. Si nani ataanza?
Umeshaambiwa ni fagio la kitaifa. Kwa hiyo ndio hali halisi ndugu yangu, tupokee tu misiba.
Waambie sababu gani? Mbona unakaa kimya?
Mimi nilifanya hayo yote ili kulipiza kisasi.
Revenge.
Kwa naombeni tu mnisamehe.
Poa mwanangu, vipi misolopa yako kicha wangu?
Mwanangu, unajua siku zote mtu kama anakuzingua usimbembeleze sana. Sasa mimi siwezi kumbembeleza mtu kila siku naambia njoo njoo.
Ugeigia hii tu, ugeigia hiyo. Na kama hata na kinda unaponda.
Da. Oya, nakumbuka leo.
Oa. Simanka ule.
Manka. We Manka. Njoo mdogo wangu.
Oa kinda ponda.
Tulia sikausha na wewe.
Baridi. Afu vichula fulani hivi. Ah, vichula basi.
Jambo nenda wapi?
Nenda dukani.
Umesikia Manka? Kwa jambo nataka nikwambie. Njoo kunong'oneze. Nataka nikuagize usiogope.
Wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe
Tulia, wewe.
Oa.
Subiri basi, subiri zamu yangu.
Oa, baridi, baridi hapo wenyewe.
Tulia.
Fanya chap chap basi, mbona kama hivyo? Afu wenyewe minyange hapo nje cheche.
Tulia basi mwanangu, mbona hivyo?
Chapo basi ba mdogo na mbona kama hivyo?
Mbona kata hisia?
Ah, tula basi.
Tulia mwanangu.
Oa, ofisa.
Tulia basi.
Oa, tuondoke hapa.
Watu fast talk.
Kwa baada ya hapo mimi nikaanza kuwachukia wanaume wote. Sikuwahi kumpenda mwanaume yeyote yule. Hata nyie nilipokuwa na nyie kwenye mahusiano, Maganga, Magembe, niliwaambia nawapenda, lakini hakuna hata mmoja wenu niliokuwa na mapenzi naye.
Mbaya sana huyo.
Mimi nilikuwa nafanya haya yote kwa sababu ya kulipiza kisasi changu, na niliona hiyo ndo njia pekee itakayonifanya mimi nilipize kisasi kwa kitendo nilichofanyiwa na wanaume. Kwa mimi naombeni tu mnisamehe kwa yote yaliyotokea. Ni chuki tu nilikuwa nayo ndani ya moyo wangu juu ya wanaume. Ila kama alivyosema dadangu na kama mlivyoongea, mmeishi na nyinyi vizuri sana. Naombeni mnisamehe. Nimejifunza na nimepata funzo.
Mimi nikwambie kitu kimoja mwanaume. Sio kila mwanaume aliyekufanyia hicho kitendo huko basi ndio huyo huyo unayemwona kwenye macho yako. Sio wengine ni wastaarabu sana. Na hatujategemea katika maisha kwamba tunaweza tukaja tukakutana na matukio kama haya eti na sisi tukaingia katika mkumbo wa asirika. Sawa? Mimi nimejitunza muda mrefu mpaka nakuja kukutana na wewe. Nikasema ndo utakuwa mwanamke wa ndoto yangu, mwanamke wa maisha yangu. Kumbe umekuja kuniua. Eh?
Kwa kuwa wewe peke yako mpaka mimi.
Najizungumzia.
Kwa sababu mimi unanitoa wakati mimi ni damu yako.
Sawa. Kwa hiyo umekuja kutuua. Usije ukaendelea na hivi vitendo kwa sababu dhambi unayotengeneza ni kubwa, sio ndogo.
umeshafagia mpaka majirani, fagio Sitole kupokea ufanye kazi ndani, jajabu umekuwa kama mkenda.
Yule Kidawa kumbe bwana ni mwathirika, aje hapa mtaani afanya kuusambaza. Kidawa yule muuaji, yani ndo nakwambia hivi, mimi mke wangu Kidawa wala hata kuongea naye sijawahi, yani ndio iko ninachoshukuru Mungu. Lakini Ngawia yule anataka kujinyonga kwa ajili ya Kidawa.
Kidawa?
Kidawa huyo huyo.
Yaani huyu Kidawa ni yeye kwamba ni
Ameathirika.
Kidawa ndio huyo wasema mbona ameathirika yule muda mrefu atoka kwao huko Lombo. Sijui Lombo, sijui Machame, sijui Keshimundu, haja huku nakwambia afanya kuusambaza. Yaani yule aua watu mke wangu. Mimi hata kuongea naye yule sikuwahi. Vipi bwana wewe waniita mlamu kila siku? Ehe. Alafu wewe si una kipindi ulikuwa unakolomea kuhusu Kidawa. Wewe kwani tayari Kidawa?
Yaani unasema Kidawa huyu ameathirika.
Oh. Nasikia maswali haya mawili mawili ujue tayari. Wewe ulitembea na Kidawa?
Mimi Kidawa mimi sijatembea naye, ila yeye ametembea na mimi tu, tulikuwa tu sisi wapenzi.
Yale yale Abdalla anamuita Dula.
Mimi Kidawa alikuwa mpenzi wangu. Mbona hajawahi kuniambia kwamba yeye ameathirika?
Tume la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ananibana hapo. Yaanza kutoka kimenyato.
Ngoja Mlamu. Usiwe labda unatengeneza mazingira tu kwamba mradi tu mimi niachane na Kidawa. Kidawa mimi mbona aliniambia ananipenda na mimi tu niko peke yake. Hajawahi kuniambia kama ameathirika. Kwani
Hebu nyamaza bwana wewe. Nimekuisha.
Huwa kushaje tena mke wangu, kwani mimi nimekwambia mimi sijatembea naye huyo bwana. Hata kuongea naye mimi yule sijawahi. Ilikuwa kama harakati pimbi vile, yani kila siku namkosa. Shukuru Mungu, hamna lolote mke wangu laenda.
Mungu, naomba usinichanganye. Naomba niache. Kwa hiyo umetembea naye?
Nimetembea.
Niambie ukweli kakaangu.
Mlamu yule mimi nimetembea naye mimi. Nimetembea naye mimi sijajua.
Kakaangu, unaniachaje mimi? Kwa amekuwa na wewe. Umekufa kakaangu. Katika listi ambayo wanawake nawe upo kweli. Hebu kumbuka siku uliyokuja. Niliongea nini? Nilikukalisha chini nikakwambia dunia ilivyo, hapa mjini kulivyo kakaangu. Nilikusihi sana. Angalia kiko wapi? Kiko wapi? Kwa nini lakini mume wangu? Nilikwambia. Angalia mdogo wangu na msiu unaniambia achana na mambo wanawake. Kimemkuta nini? Kwa mdogo wangu kaja ili umuue.
Useme hivyo.
Kaja ili afe.
Mimi sijafanya hivyo mke wangu.
Na baki na nani mimi?
Wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe.
Na mimi nikwambie kitu kimoja dadangu. Kama kweli nikienda hospitali nikipima nikionekana na mimi ni mwathirika, sikubali. Takutafuta Kidawa nikupe ukimwi wako, nikurudishie mwenyewe.
Kaka, sijui hata nianzie wapi kwa sababu kwa bahati mbaya zaidi watu mliomsaidia ndio nimekutana na nyinyi kama na nyinyi ndio wahanga namba moja wa hili swala.
Eti.
Lakini niwasaidie kitu kidogo kitakuwa kikubwa sana kwenye hiyo situation ambayo tayari mko nayo. Siwezi kudhihirisha kwamba 100% tayari mko nayo. Kuna mambo kama matatu au kama sio mawili nataka kuongea na nyinyi. Hatua ya kwanza ambayo mnatakiwa kuchukua sio kukata tamaa. Mkachukue kwanza vipimo, mthibitishe je, kweli lipo? Kwa sababu kuna uwezekano wa mtu kutembea na mtu ambaye ameathirika na virusi vya ukimwi, yeye asipate virusi vya ukimwi. Uwezekano huo upo.
Ni bwana, sina uhakika kwa sababu huyu alikuwa anzi kwenye slow. Ngoma ikianza ni sebene mwanzo mwisho, watu wanaruka na kukanyagana.
Sawa kaka. Lakini usijihesabie kwamba mimi tayari nimeshakufa. Kwa sababu kakangu kuathirika sio kufa. Ingekuwa kufa basi huyo angekufa kwa sababu alikuwa binti mdogo, mpaka leo angekufa. Kwanza cha kwanza hata yeye mistake ambayo anaifanya itakuja kumsumbua baadaye ni kuongeza virusi. Yaani hiyo kazi ambayo anaifanya yeye anahisi kwamba analipiza kisasi. Anapolipiza kisasi akaenda kukutana na mtu tayari mwenye virusi pia, anakuwa anaongeza makali ya bacteria wa virusi vya ukimwi.
Kweli.
Kwa hiyo hata akitumia zile dawa Badala ya kuua, ya kupunguza ile makali ya urusi, ya virusi, anachochea kwa sababu anakuwa anaongeza virusi vipya. Kwanza anakuwa anakosea afya yake. Kitu cha pili, anapata dhambi hata kwa Mungu. Kwa sababu anaenda kuua watu ambao hawana hatia, hata yeye hakutegemea. Natamani kama mmeshajua au mkishajua kwamba tayari ni waathirika, kuliko kulipiza visasi na kuendelea kuongeza virusi vingine kwenye miili yao, kwenye miili yenu, kudhoofisha miili, kupata dhambi kwa Mungu, kuwaathiri watu ambao hawana hatia yoyote. Bora huo muda mutumie kufanya hata matamasha basi ya kuelimisha watu, kuwasaidia watu wenye matatizo kama nyinyi au kuwasaidia watu wenye tatizo kama lake. Unaona jinsi mlivyo, mkatumie hiyo njia kama opportunity, mnaweza mkajitengenezea vitu vikuu vingi ambavyo mpaka nyinyi mtashangaa.
Wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe
Kwanza serikali inaweza ikawatumia kwa vitu vingi. Mtaaminika na serikali, mtapata opportunity ya kuelimisha wengine ambao wapo kama nyinyi. Pia mtawapa hata moyo wale ambao wapo kama nyinyi, kumbe mimi naweza kusurvive, naweza kuishi. Kwa sababu mimi nilikuwa nahudhuria kliniki na huyu nilikuwa nampeleka, anaambiwa ale vizuri, atumie dawa vizuri kwa wakati, mazoezi na apunguze, kwa sababu unakuwa unatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo unahitaji kuingiza vitu, sio kutoa kitu. Na ukishajua umeathirika, usitafute girlfriend au boyfriend ambaye bado ni mzima. Utakuwa unaumiza machozi ya wengi, you never know. Wengine ni tegemezi kwenye familia. Nenda kliniki mnakwenda kuchukua dawa, angalia zile mwenzio ambaye unaona huyu ananifaa, mshike mkono mkaendeleze mambo yenu, kwa sababu kule mnapewa hata ushauri wa kuishi na ndoa mkiwa hivyo, na kuna uwezekano pia wa kupata mtoto ambaye yuko salama. Kwa hiyo mimi nadhani mmenielewa, poleni sana, lakini kuathirika sio kufa. Bado mna nguvu kubwa ya kuishi, tena mnaweza mkaishi hata kuliko mwenye malaria akafa kesho akakuacha unadunda. Kwa hiyo mtakachoambiwa kliniki msikipuuzie ndugu zangu. Halafu pili, mwasaidie wale ambao hawajapata kujikinga na ambao wamepata jinsi ya kuishia maisha yao, wayachukulie kama kawaida. Kwa kusema haya ndugu zangu, naomba niwashukuru sana. Neema ya Mungu ikae juu yenu. Maana kuna sehemu nilikuwa nasoma kitabu kimoja hivi cha dini kinasema unapomfanyia mwenzio ubaya utalipwa hivyo hivyo kipimo utakachompimia na wewe ndio utakacholipwa. Kwa hiyo nakuomba kusanya mizigo yako, kila kilicho hapo ndani, njoo washukuru watu wa watu tuondoke. Tena kama una nafasi ya kuomba msamaha omba kabisa, maana hujui siku wala saa kuja mwana wa Adamu.
Mimi nafikiri hapo uliposema tu kwamba tunaweza kuishi kwa ushauri. Mnaweza hata mkazaa na mtoto asipate virusi.
Yeah, kweli. Naweza kule unaniuliza kwamba nikufafanulie vizuri vipi inawezekana?
Hapo nimeshakuelewa tayari. Yaani mimi nasimamia hapo kwamba unaweza hata kuwa na mwanamke ukazaa naye hata kama wote mna virusi
Kabisa.
umeshafagia mpaka majirani, fagio sitole kupokea ufanye kazi ndani, jajabu umekuwa kama mkenda.
Wallahi nakwambia kweli, mimi mwenyewe hapa najisikia huzuni kweli yani. Alishemeji atoke huko aje hapa. Magonjwa aje kupatia hapa wallahi mie. Moyo utajisikia simanzi mke wangu. Kama kweli mie basi ndio hivyo mke wangu, naomba labda uweze kunisamehe. Lakini yauma kweli mke wangu.
Kwa nini lakini? Kwa nini kinga zipo? Basi ungetumia hata kinga. Kwa nini? Kwa nini umecheza lafu kakaangu?
Pole sana, pole sana.
Mimi nilimwambia yeye tu amekataa, sijajua kumbe alikuwa ni yake kuja kuniua.
Tuliza nafsi.
Kwa hiyo unaniacha peke yangu.
Mke wangu sikiliza basi nikwambie kitu.
Unaniacha peke yangu.
Akuachi mke wangu, akuachi. Sikiliza mama yangu, akuachi eh. Sikiliza basi nikwambie mke wangu. Kwani wewe anakuambia huyu tayari aathirika nani? Huyu atembea na Kidawa lakini sio kama huyu tayari aathirika. Kutembea na mtu ambaye ameathirika sio kama na wewe wapata kwa tayari wapata hayo maradhi. Hapa cha muhimu kinachotakiwa labda sisi tuende naye hospitali huyu aweze kupata vipimo na sie labda tupime, tujijue afya zetu, huyu naye apime. Kama itatokea lolote waweza kusema sisi huyu labda kumbe sisi ndo tukawa tumeathirika, huyu akawa mzima. Twendeni kule, akishapima huyu hapa mke wangu, majibu atakayotoka sisi tupewa ushauri. Huyu kama itakuwa tayari atapewa ushauri pale na mshauri wa afya, ajua jinsi gani ya kuishi na virusi. Binadamu aweza kuishi na virusi vya ukimwi miaka nenda miaka rudi, ili mradi tu afuate masharti. Anaweza kuwa mzima wakatangulia kufa, Vifo vipo aina nyingi mke wangu, usilie. Yote mipango ya Allah, au vipi? Usilie mke wangu. Usilie hivyo wamkufuru Mungu. Kwa sababu huyu bado mzima hajafa. Aona sasa naye tena wasababisha alie. Mimi hapa na mtasababisha nilie. Sasa ndo mnavuruga kila kitu yani. Sikiliza basi mama watoto. Mama watoto. Wallahi nyamaza.
Kaka. Kuwa jasiri kaka, nakupenda. Niko pamoja na wewe sawa?
Nasikia? Nasikia? Shemeji, wala msijali. Haya mambo mie wala sitawatenga kuanzia sasa hivi. Mke wangu, mie bwana kuanzia sasa hivi kusema kweli nitakuwa naleta matunda, umesikia eh? Nitakuwa naleta nini hivi mboga mboga za majani nitakuwa tunakula. Unasikia eh? Lakini jamani, mbona sasa mwalia hivyo? Hapa aweza kaja mtoto hapa kajua labda kuna msiba. Msifanze hivyo shemeji, njoo. Hujafa shemeji, njoo, njoo. Njoo. Njoo jamani.
Mungu.
Basi shemeji, pole. Kidawa tuletea balaa. Dawa tufagi. Kidawa.
Baby. Yeah. Mwonekano na tabia zako haviendani, umekuja juzi leo gumzo mtaani, umeshafagia mpaka majirani, fagio situle kupokea ufanye kazi ndani, jajabu umekuwa kama mke ndani, tena unachanganya si unatoka na nani, fagia mala ujifanye una mimba, kitu unafanya kazi zako tu, yani unatutima, fagio ukila gengeni kurudi mwaka, vitu wanakupata pesa utui, we kila sehemu umefuga danga, fagio wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe unatufagia tu yeah. Mwonekano na tabia zako haviendani, umeshafagia mpaka majirani. Wewe ni fagio, wewe umekuwa fagio, wewe unatufagia tu. Oh yeah. Na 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 na. Yeah. It's Material Brand.